Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Papa Khaligraph Jones aka Papa Jones ni kama amewavimbia hivi wa South Africa wawili, wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutokea nchini South Africa. Hapa namzungumzia CASSPER Nyovest pamoja na Nasty C. Sasa karibu kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu imekuwaje mpaka na kupa story hii hapa ambayo Khaligraph Jones kama amewafungia vioo hivi alafu amewakataa kabisa hao wasanii wawili kutokea nchini South Africa. Karibu sana, mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Technomobile Tanzania, lakini pia Wipe Line Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa Khaligraph Jones mkali kutokea nchini Kenya, tunafahamu uwezo wake na ukubwa aliyokuwa nao. Sasa ameendelea kufanya vizuri sana kila siku, na kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna comment ambayo aliijibu kwa shabiki yake mmoja ambaye alimuomba kuweza kuwatafuta hao watu wawili, I mean CASSPER Nyovest pamoja na Nasty C, kwa sababu CASSPER amekuwa akifanya vizuri, lakini pia Nasty C amekuwa akifanya vizuri kutokea South Africa, na Khaligraph Jones ameendelea kufanya poa sana, na ukiangalia kwenye collaboration nyingi ambazo amefanya na watu anakuwa anaumiza sana. Hasa huyo shabiki ni kwamba alikuja akacomment na kusema kwamba we need something from the South bro, fika huku chini ubonge na Nasty C ama CASSPER. Yani shabiki yake anaonekana huyu pia ni South Africa nadhani, kwa sababu yeye alichokiomba ni kwamba amesema tunahitaji kitu kutoka South Africa kaka. Embu njoo huku chini bondeni, alafu uongee, yani ubonge na Nasty C ama CASSPER ili uone kama kuna uwezekano wa kufanya kazi na mtu yoyote kati ya hao wawili, si ndio? Yani yeye mwenyewe shabiki ameona mchagulie hao watu wawili, CASSPER pamoja na Nasty C. Sasa kwa upande wa Khaligraph Jones, yeye akaja kureply hii comment ya huyu shabiki yake ni G Entertainment, kitu kama hicho, kama unavyoona hapo kwenye video. Yeye akamwambia kwamba hao wafike juu waongee na OG, we are no longer kissing bro. Hayo maneno nimeshindwa kuyasoma. Tumebidi tuyatoe kwa sababu ametumia kidogo kauli fulani hivi ambayo sio nzuri na hatuwezi tukaireveal hapa kwenye hii story yetu, si ndio? Lakini hichi ndicho ambacho alikuwa anakimaanisha kwamba ifike time hao watu wawili, hao wasanii ambao umenitajia, sio mimi niwatafute, ni wao wanitafute, waje waongee na OG Papa Jones, tunaelewa kwamba hatuhitaji tena ni muda wa kuwanyenyekea sana watu, ndio ambacho alikuwa anakimaanisha hapa Khaligraph Jones. They should put some respect to the OGs. OG bana ampenda sana kupewa respect yake, yani hapendi kuletewa dharau hata siku moja. Khaligraph amekuwa ni mtu ambaye kiukweli anaheshimu sana brand yake na anajua thamani yake. Kwa hivyo mara nyingi amekuwa akireact kwenye vitu kama hivi, yani anapoona kama anadharaulika hivi, anaonekana mdogo, anakuwa aleti masiara kabisa. Kwa hivyo shabiki majibu yake ameyapata hayo hapo. Kama ataweza basi aanze kwanza kuongea na kina Nasty C pamoja na CASSPER huko, awaambie bwana, vipi hamwezi mkafanya kazi na Khaligraph? Wao ndo wamtafute, sio yeye. Lakini kama yeye ataona kuna haja ya kuwatafuta atafanya hivyo, lakini sio kwa sasa. Hicho ndicho ambacho amekifanya Khaligraph Jones, ni kama amewavimbia hivi hao wa South Africa wawili, lakini pia amewafungia vioo kabisa, kwa sababu tunaelewa kila mtu ana mipangilio yake ya kazi. Sasa isiwe tena ndo kama vurugu, yani kila mtu ukimuona tu anafanya vizuri basi ndo umuaminie, umuone kama ndio mtu, kwa sababu Khaligraph ana fan base yake. Kwa hivyo hata wao wakifanya kazi na Khaligraph kuna namna watafaidika, kwa hivyo wamtafute, si ndio? Wewe unaonaje? Unaweza ka drop comment yako hapo kwa hichi ambacho amekisema Khaligraph. Ni kweli hawa watu inabidi wamtafute Khaligraph kutokana na uwezo wake aliokuwa nao, ama ndo hivyo Khaligraph ameamua kujipakulia minyama? Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Technomobile Tanzania, lakini pia Webline Computers kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kuwa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG, usiache kusubscribe hapo na kuturn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media.